Bwana, tuanze kuzitazama taarifa zetu. Pasi na shaka kila mmoja yuko vizuri, si ndio?
Bwana, tuko sawa sawa, tuko jadidi kabisa,
Tuko vizuri? Adam, tuko vizuri?
Niko sawa.
ngangari kinoma yani, mpaka saa 6 mchana.
Crispin Kakwaya
Mi Morrison ameniuma.
Huyu juzi tu alikuwa anasema kwamba
alisema aende
Afai
yani kwamba mwamba ndiye ambaye anafuata, sio tu aende, ndiye anayefuata.
kwenye ule upupu. Sasa hivi tena ameumia kuondoka kwa Bernard Morrison.
sasa hivi anaumia.
Bana, tuanze kuzitazama taarifa ambazo tupo nazo, na moja ya taarifa jana usiku tumeshuhudia klabu ya Yanga wakitoa ile thank you, mkono wa kwaheri kwa Bernard Morrison, na maoni yamekuwa mengi, lakini nataka kusikia kutoka kwako Crispin Kakwaya, upi ulikuwa mchango wa Bernard Morrison wa moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga wakati huu ambao alikuwa amerejea kwa mara nyingine akitokea Simba?
Nafikiri moja kati ya uchaguzi ambao haukuwa sahihi sana kwa upande wa Young Africans kwa msimu huu kwenye dirisha dogo pamoja na dirisha kubwa, ukimtoa Mamadou Doumbia, usajili mwingine ambao haukuwa mzuri kwa Yanga ni usajili wa Bernard Morrison, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwanza style aliyotumia kuondoka ndani ya klabu yao mara ya kwanza sikuona kama palikuwa na haja ya kumrejesha tena. Pili ni performance aliyokuwa anaitoa akiwa Simba. Sasa wakati ameondoka Yanga ameenda Simba, sasa performance yake peke yake ilikuwa haitoshi kushawishi kwamba anaweza kurudi ama kwenda Young Africans na akawa na msaada mkubwa.
Ndio.
Sina doubt juu ya ubora wa Bernard Morrison pale ambapo anakuwa fit au pale ambapo zile mechi anazozichagua yeye anataka kuzicheza. Ni moja kati ya mawinga ambao wanaweza kukimbia zaidi kwa ndani akiwa ana cut in kumtafuta goalkeeper, ni defender, ni winga ambaye anaweza hamuogopi defender, anamfuata 1v1 mara nyingi, anashinda nyingi. Ni winga ambaye ni mjanja kwenye penalty area, anaweza kufanya chochote. Unaweza kupata penalty, unaweza kupata shot on target, unaweza kupata assist nzuri kutoka kwake. Sina doubt kabisa juu ya ubora wake huo, lakini kwa ubora wake ama kwa mchezaji wa kimataifa anafanya hayo matukio mara chache sana.
Yes.
Yaani ndani ya miezi mitatu kumekuwa labda na mechi 10, Bernard Morrison anaweza kucheza dakika hata 90 hazifike ukijumlisha zile mechi zote, kwa sababu atakupa kilicho bora kwenye moment moja. Baada ya hapo mechi 3 atakuwa anaumwa, baada ya hapo mechi 4 ataenda kwa Ghana, baada ya hapo mechi 2 atakuwa amepata injury. Unaelewa? Ni mtu ambaye mara kadi nyingi za njano, yani ni mtu ambaye madhara yake ya negativity ni mengi kuliko impact yake positivity ndani ya uwanja.
Amepata kadi.
Sasa kwa foreigner player ni kitu kibaya sana kuwa na uwezo wa kufanya matukio mazuri alafu hauna consistency, kitu ambacho nafikiri kwa Young Africans kilikuwa kinawakaba. Sikatai Morrison ni mzuri, lakini hatoshi kwa mahitaji ya Young Africans kwa sasa. Ni mchezaji ambaye hatoshi kuwepo kwenye club kama Young Africans, kama Simba, kama Azam, hata pia kama Singida. Nafikiri ni mchezaji ambaye ana entertain zaidi entertainment kuliko kuentertain zaidi performance wise ndani ya uwanja na kuipa matunda klabu ambayo anaitumikia. Kwa kwangu nafikiri ni mchezaji ambaye hata kurudi Yanga mara ya pili hakudeserve kabisa.
Adam, Bernard Morrison mkataba wake umemalizika na Yanga wamempa mkono wa kwaheri. Kurejea kwake mara ya pili, kulikuwa na uhitaji huo mkubwa wa kusema kwamba Yesu anamhitaji Bernard Morrison katika kikosi chao cha Yanga.
Cha kwanza ni walijenga imani ya kwamba huenda Bernard akabadilika, akawa si yule ambaye alitumika kwa kipindi fulani katika timu yao, lakini pia huenda si yule Bernard Morrison ambaye pia alitumika kwa majirani Simba Sports Club pale, sawa eh? Lakini imani ya Engineer Hersi Said haikulipa. Si Bernard tu ambaye alikuwa ameasi Young Africans na kwenda Msimbazi, though alifanya vizuri japo si sana kiwango ambacho kingepasa pia kumrudisha pale Young Africans. Utakumbuka pia vizuri ametacha Boniface Mnata aliondoka Young Africans kwa kashikashi nyingi, lakini pia alirudi.
Ndio.
Kwa hiyo ni katika zile hali ambazo engineer alihitaji kuwarejesha na kuwafuta watu zile kumbukumbu mbaya kwamba huenda wangebadilika. Lakini Bernard Morrison kwa klasi yake, quality yake, kwa upande wangu alikuwa bado ni mchezaji ambaye angeweza kuwasaidia Young Africans, ila anacheza siku akijisikia kucheza, anakupa kilicho bora siku akiamua kukupa.
Kitu ambacho si kizuri kwa timu ambayo inahitaji matokeo.
Kitu ambacho kwa mchezaji, yes, si kizuri. Kwa mfano mzuri, mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants, nusu fainali ya kwanza, mchezo ambao Bernard alionyesha baada ya kuingia kwa kocha, usingetamani kutokuwa na mchezaji kaliba ya Bernard Morrison, lakini kwa sababu anakupa vitu kama vile kwa muda mchache, hakuna haja ya kuendelea kuwa na Bernard Morrison. Lakini pia tunashuhudia mwishoni mwa ligi Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance kubwa sana kuelekea mwishoni mwa ligi. Pengine unataka kuwashawishi mabosi wa Young Africans, yes, mwisho wa mkataba alikuwa anafanya vizuri sana.
Na mwisho wa mkataba pia.
Utakumbuka amefunga magoli mawili katika mchezo dhidi ya Mbeya City, sare ya 3-3.
Yes, kwenye ile sare ya 3-3.
Ni viwango vikubwa ambavyo anakupa wakati anahitaji yeye, ila si wakati timu ina uhitaji huo.
Hata fainali na Azam pale Mkwakwani.
Umeona? Lakini kikubwa zaidi, Bernard ni mchezaji wa nje ya uwanja zaidi kuliko ndani ya uwanja.